Kesho Polisi inakufa 2-0.
Kuelekea kwenye mchezo wa kesho wa Ligi Kuu Tanzania Bara baina ya Simba Sport Club dhidi ya Polisi Tanzania, moja kati ya mchezo mgumu ambao unapigwa kwenye dimba la Ushirika leo 87.5 Radio Kili FM, dawati la Kilispoti. Tumekuja hapa katika maeneo ya stendi kuu ya Moshi mjini, na tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wadau wa soka. La kwangu jina ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA. Mzee wangu,
Salama, habari za kazi?
habari za kazi zimekaa swadakta sana. Vipi kuhusiana na mchezo wa kesho, wanakuita nani kwanza?
Kwanza mimi naitwa Yasini Mbaga, ni dereva wa Costa Moshi Arusha. Kesho kwenye mechi ya Simba na Polisi, Polisi anakufa 2-0.
Polisi anakufa 2-0.
Ndio.
Okay, kwa nini unasema kwamba Polisi anakufa 2-0 ili hali kwamba Polisi wakiwa wako nyumbani nao pia ni wazuri, lakini tukitizama Simba kwa siku za karibuni wamekuwa wana consistency nzuri sana.
Najua nasema hivyo kwa sababu na uhakika na forward yangu, alafu na washambuliaji na beki zangu wako imara.
Ndio. Juzi ilikuwa kwa mbinde sana pale Mkwakwani, ukitizama pia na uwanja, ukitizama pia na uwanja jinsi ulivyo, ukitizama pia jinsi na uwanja ulivyo wa Ushirika na hali ya Mkwakwani pia ni kama vile vinafanana. Muone kwamba pia kwa siku ya kesho mnaenda kupata matokeo kwa wakati mgumu sana, ama pengine mkaupoteza mchezo ama mkatoa sare.
Kupoteza mchezo si rahisi, lakini uwanja wenyewe ni kama ule ule wa Tanga. Pamoja na hivyo, unajua lazima mwanamume ajikaze, lazima kesho Polisi afe 2-0.
Ukiutazama ubingwa unauonaje kwa msimu huu? Unaonekana kama unaenda Jangwani.
Jangwani wasijipe tumaini sana, kwa sababu bado mechi nyingi nyuma. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea, yeye anaweza kupigwa, anaweza kutoka sare akapoteza mchezo. Kwa hiyo mimi nina uhakika kwamba ubingwa bado uko Msimbazi.
Hauoni kama umeshaupoteza? Ukitizama wao wameshashinda mechi zile ngumu ngumu, kama juzi kashinda na Azam FC. Hauoni kwamba iliyobaki ngumu kwake ni kwako tu?
Bado. Wengine watajizatiti waliobaki kushinda, kumzuia au kumpunguzia nani pointi.
Kesho Polisi inakufa 2-0.
Okay. Brother, mambo vipi?
Hapa leo pamani.
Okay, wanakuita nani hapa stendi?
Mimi hapa naitwa Baba Kaira.
Baba Kaira.
Baba Kaira.
Okay, Baba Kaira, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Eke, mimi ni mshabiki wa Simba.
Mshabiki wa Simba kindakindaki. Simba ipo Moshi na kesho iko uwanjani dhidi ya Polisi Tanzania.
Ndaki ndaki. Sawa kabisa, na sisi tuna imani Polisi Tanzania ifurukuti.
Polisi Tanzania furukuti.
Bibe Senga inakula.
Kwa nini una jeuri ya kuweza kuzungumza namna hiyo?
Na jeuri maana naikubali Simba mimi mnyama.
Lakini msimu huu mnaonekana mpo vizuri sana, hususan mkiangalia gepo la pointi na mpinzani wenu.
Sisi kawaida kama mnavyoelewa, sisi kama Simba tukicheza na Yanga au tukicheza na Mtibwa tunafanya mazoezi.
Yeah.
Sisi ni watu wa kufurahi, mambo ya Emirati, mambo ya majuu kwa majuu, tunaelewa tena mfumo wetu.
Yeah, lakini ukitizama dimba la Ushirika gumu kaka.
Lakini kwa mnyama anakatiza tu kawaida baba, kawaida, wala usio na wasiwasi.
Kesho utakuwepo Ushirika? Okay, ukitizama nani kesho ambaye anaweza akakupa furaha kati ya wachezaji wote?
Furaha ni mnyama tu, hamna mwingine.
Mchezaji gani anaweza akafunga kesho?
Biriani kuna huyo Chama mwamba wa Lusaka kama unavyomjua, kuna Kagere, kuna Boko, kuna wengineo wengi tuko nao sisi. Tuna imani kwamba mambo yatakwenda bam bam.